Sure, hiyo bet lazima iivane man. Hiyo bet lazima iivane. Poa.
Babe. Yaani nakuita uko tu kwa simu hapa unadu. Na unafanya nini kwa drawer yangu?
Nilikuwa narudisha
Unarudisha nini?
hapo kwa drawer.
Hiyo ni drawer yangu ya nguo za ndani. Ulikuwa unatafuta nini hapo ndani? Ulikuwa unarudisha nini ndani?
Nguo yako.
Kwani umekuwa ukifanya nini nguo yangu ya ndani?
Nini? Nilikuwa nimeambiwa nikibet kama nimevaa ndio ndashinda, tutashinda jackpot.
Jesu. Babe.
Hmm?
Ulikuwa umevaa? Unavaa nguo zangu za ndani?
Si sana, kidogo tu.
Unavaa nguo za wanawake za ndani? Hauna zako, si uko na zako?
Ai babe, sasa kwani vibaya mwanaume kuvaa nguo ndani ya mwanamke?
Wewe una akili nzuri kweli babe?
Hmm?
Sasa hata unavaa aje? Ulikuwa umevaa hata nitavaa tena itanitosha. Unavaa aje nguo za mwanamke? Nani wewe alikuadvise?
Kwa nimeenda hapo hivyo kwa mganga mwingine akaniambia naweza shinda jackpot.
Babe, unajua umechizi.
Hmm?
Unajua you are not normal anymore. Wewe unaenda kupimwa akili kesho. Unatoa aje nguo zangu za ndani unaanza kuvaa ati una bet nazo? Nguo zenyewe hata uninunuliangi najinunulia mimi mwenyewe. Ati ubet nazo.
Wacha basi nitakushonea ingine basi.
Umeweka bet ya pesa ngapi?
Kwa ile 100 yenye umenipea.
Afadhali hata ungeenda ukanunua hiyo nguo ya kukuja kubet nayo. Kuna umama sana. Chukua hizo nguo zote ziko hapo utakuwa unazivaa. Umesikia? Kuanzia leo utakuwa unazivaa. Hizo boxer zako wachana nazo nitakuwa navaa.
Na.
Utakuwa unazivaa na uvae trouser zimekushika.
Ai, babe, sasa kama wezi wakikuja alafu wanipate kama nimevaa.
Si wakupige wajue umevaa panti ya wamama.